Assalamu alaikum. Leo nataka sina nini. Leo nataka niwafunze kutumia hii ni coriander seed. Hii ni coriander seeds. Hii ni coriander seed. Wanawake wengi wanasumbuka sana na hii coriander seed inaweza ikawasaidia sana. Nitawafunza kupita venye unaweza ukafanya kispiritual, venye unaweza ukatumia wakati mchumba wako ama wageni wa uchumba, yani wazazi wageni wakati wamekuja nyumbani. Nitakwambia venye unaweza ukaitumia. Na kuna cumins. Nataka nikufunze pia venye unaweza ukatumia cumins kwa kuchoma pale nyumbani wakati umepata wageni, like mchumba wako amekuja kujitambulisha nyumbani, unaweza ukachoma hii. Na wakati pale nyumbani kuna 1 2 3, wacha tuende hii kwa haraka haraka. Hii ni mbegu ya dania, hii ni coriander seed, na ina maana kubwa, ina faida kubwa sana katika miili yetu. Kwanza saa hizi unaona wanawake wengi wakisumbuka na period, damu yao ya hedhi haitoki vizuri, hormones zao zinaharibika. Unapata mtu ako na mashida kama za fibroid zinashika sahii watu wakiwa wadogo. Wakati mwingine unadhania uko safe na hauko safe. Hizi madawa tunakunywa za family planning wakati mwingine zinakuwa zenye kutuletea matatizo, kuwaletea, mimi situmiangi, kuwaletea matatizo mbalimbali. Unapata wasichana wadogo, kitambo tulikuwa tunaona wamama wakubwa ndio walikuwa wanashikwa na fibroid, lakini saa hizi wasichana wadogo ndio wanashikwa na fibroid na wazee wako safe. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu, yani kwa wazee tu Mungu ametuhurumia. So nataka nikuonyeshe namna unaweza ukatumia hii. Nitakuambia, sitakuonyesha, sina time ya kukuonyesha kwa sababu nishaongelea kuhusu dania kwa videos nyingi sana. Nafanya tu kurudia guys, nafanya tu kurudia kwa sababu kuna mtu mwenye hakuona, kwa sababu videos zingine kama hizi haziendangi viral, kwa hivyo wewe uwezangi kuzipata. Na pia uangalie kwa video yangu ingine, kuna video nilionyesha nimechanganya mambegu aina nyingi ambazo zinasaidia kubalance hormones zako na kufanya hormones zako zikuwe vizuri. Kama wewe ni mwanamke uko pale unasumbuliwa na hormones, na ukuwa unasumbuliwa na hormones ama usumbuliwi, hauwezi ukajua mpaka ile hormone moja yenye inafanya kazi siku yenye itaisha kwa mwili, ndio utaanza kuona madhara. Na miili yetu sisi wanawake 99.9 ni hormones zinafanyanga kazi kwa mwili yetu. Kwa hivyo ni lazima tukue tuna make sure hormones zetu ziko balance vizuri, ndio tuweze kuishi maisha mazuri. Kwa haraka, chukua dania, mbegu ya dania na uchemshe kulingana na vikombe zenye unataka. Sawa, kama unataka kikombe moja unaweza ukachemsha kijiko moja ya dania. Ukichemsha zichemuke, zitoe ile rangi yake na nguvu zake na dawa yake ambayo Mwenyezi Mungu na nguvu ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa hii mbegu ya dania. Ukikunywa, kitu ya kwanza inashusha sukari yako, inashusha pressure, inaosha figo na inaosha inaenda inasaidia kwa upande wa uterus na inatoa mashida zote zenye ziko kwa uterus, alafu inafanya mzunguko wako wa hedhi unakuwa timamu. Hiyo si ukweli, si vizuri, si ni vizuri? Na ni kitu unaweza ukakipata, si expensive. Sawa, na dania mwenyewe matawi pia inaosha damu. Haya, oh, na sijamalizia. Wakati umekuja yani wakati una wageni like mume wako amekuja kukuchukua kwenyu nyumbani, kuanga unachoma dania, na wakati atakuweka kwako nyumbani, kuwa hata kwa wiki mara mbili, choma mbegu za dania. Mbegu za dania ziko na attraction, zinaleta mvuto wa mapenzi. Ndio pale nyumbani unaonanga chakula bila dania, mama anasikianga hapana, hiki chakula sio kitamu. Kwa hivyo ukichoma dania zako unakuwa unatoa ile roho ya chuki, na kama kuna vitu za chuki ziko hapo kwa nyumba zinatoka. Na wakati umeichoma dania, hata watu wakiingia kwa nyumba, angalia zile moods za watu, utaona watu ni kama ile harufu inawafanya wanakuwa vizuri. Hii si mambo ya uchawi ama nini, ni kuchoma tu. Na wakati unachoma unaweza ukaweka adhani before wageni wakuje. Chukua unaweza ukaenda kwa YouTube ukaweka hizi manini za rukia, ama ukaweka adhani kwa nyumba yako, alafu ukachoma hii. Choma tu bila yani kitu kingine, ni kuchoma tu, na ukuwe na nia ya Ilete upendo, ilete umoja na izidishe ile nguvu Mwenyezi Mungu ameweka hapa kwa dania ambao tunaipenda. Sisi kama binadamu tunapenda chakula chenye dania. Bila dania unaonanga mama anasema hii chakula kitakuwa kitamu. Kwa hivyo unaweza ukachoma, inatoa pia zile wadudu wadudu wabaya kwa nyumba. Sawa. Tukienda kwa cumins, cumins unaweza ukakunywa, pia inasaidia kwa upande wa hormones. Cumin tulikuwa tunaongelea kuzichoma. Sawa. Ukichoma cumins, na katika zile dawa zangu zote natumianga za hormones, kuna kuanga na cumins, fenugreek na fennel seed. Zikiwa tatu, hormones zako zinakuwa balance vizuri. Kwa hivyo hata hii inasaidia sana kwa hormones. Hii wakati mnaona pale nyumbani mmevurugana, watu wameteteshana, kuna chuki ya aina fulani kwa boma, chukua hii kidogo, eka kwa mahali uchome. Ile harufu yake. Si unaona ukipika pilau, hii ndio inaitanga watu, hii ndio inaambianga watu umepika pilau. Hii kiungo tu ina harufu moja nzuri sana, ina harufu nzuri sana, nzuri sana. Na tunajua kwa manyumba zetu kuna viumbe venye watu waoni hawapendangi vitu vizuri, wanapendanga tu nyumba yetu inuke vibaya, inuke mavi, inuke, unaona. Choma hii, kuwa unachoma hii kwa nyumba hii, Mwenyezi Mungu ameipatia nguvu ya kuvutia, yani kulete watu pamoja. Ndio unaona hata ukipika pilau, mtu apite kwa mlango yako na unapika pilau, aki anasemanga aki leo usiniongeleshe mama Zamzam, aki kunanuka vizuri. Hiyo ni aki, inamfanya mpaka anataka kuleta ule uhusiano wa karibu kwa sababu tu ya harufu ya hii. Kwa hivyo hiyo ndio faida ya kuchoma hizi vitu. Wahindi, kwa nyumba za Wahindi mnasikianga zikinuka vizuri, zinachomwa hivi, yani zinanuka nature. Choma hii kwako kwa nyumba, hakuna sharti, hakuna dumba. Ile kitu guys niliwaambia, yani wakati unafanya kitu kama hii ya kuchoma, sawa, unataka kuchoma tu kitu kwa nyumba yako, yeah? Kuanga tu unaweka maombi na usiamini hii kitu ndio itaenda amini Mungu mwenye aliiumba. Unaona, ambia Mwenyezi Mungu ile nguvu umeweka kwa harufu nzuri kwa hii, wacha ingie kwa nyoyo zetu, ingie kwa ubongo yetu, na tuweze kuwaza mambo mazuri, tuweze kupendana, hata kupitia vitu kama hizi Mwenyezi Mungu ametupatia. Na pia unaweza ukaisoak kwa maji na ukaweka rose water, ukaweka zafaran, alafu ukaogea, mwili yako yote inanuka vizuri. Ubora ulioaje. So tumefika mwisho. Ningependa sana kuonyesha juu nataka kuenda kuzichoma saa hizi, kwa sababu hizi ndio tunatumianga kwa vyakula. Hizi bado ndio tunatumianga kwa chakula. Hizi bila kwa chakula, chakula iwezi ikafana. Mchele bila hizi, na wenye mnafanya kazi Warabuni mnajua hizi ni lazima. So ukiwa unafanya una nini, una pia unazitumia wakati unatumia kwa chakula, chukua kidogo chota, eka pembeni, ama wakati unazitumia kwa sababu sitazichanganya, eka pembeni mara moja kwa moja unakuwa unatumia kwa kuosha figo zako na kutengeneza hormones zako. Ni hivyo tu, sina mengi. Ukipenda kwenda kusubscribe my YouTube channel, unaweza ukasubscribe, na kama bado uko kwa YouTube channel, asante sana kwa kuwatch video zangu, na pia endelea kunisupport. Wacha video ya comment nzuri hapo, na Mungu atakubariki. Mbarikiwe.